Hapa kabla daraja halijakuwepo, mto unavyojaa maji, na maana tayari shughuli za kiuchumi zinakwama. Wakulima wanashindwa kuvuka, wanafunzi wanashindwa kwenda mashuleni, wagonjwa wanashindwa kuvuka kwenda hospitali. Kwa hiyo kulikuwa na shida sana, kwa sababu hii njia hii ni kubwa, ambayo barabara hii inaunganisha na wilaya ya Kilosa kupitia wilaya ya Gairo mpaka Kilindi mkoani Tanga. Kwa hiyo tutanufaika kwa kupitisha mazao hapa na wanafunzi kupita katika daraja hili. Kwa hiyo imekuwa ni faida sana kubwa sana kwetu.
Daraja hili ni daraja muhimu sana kwa sababu litaunganisha mkoa wa Morogoro na mkoa wa Tanga kuingia katika wilaya ya Kilindi. Kutoka hapa barabara hii itakwenda mpaka Makuyuni katika eneo hili la Kilosa na itaenda kutokea katika kijiji au mji wa Kikunde katika wilaya ya Kilindi. Mvua ikinyesha mto huu unakuwa haupitiki na maji yanakuwa mengi, lakini kasi nayoiona ni kasi inayoridhisha, na mimi jukumu langu ni kumhimiza mkandarasi kuendelea na kasi hii usiku na mchana.
Mradi huu unatarajia kukamilika according to contract, unatarajia kukamilika mwakani mwezi wa 6, na kwa jinsi progress ilivyo na percentage tulivyofikia, kuna uwezekano ni mkubwa kukamilisha ndani ya wakati wa contract.
So by now we are more than 65% completed, and then we are on the way of casting the first deck in our portion. So this is a 60-meter deck, which we are going to cast it starting from Monday, and then the next 80 meter will be done afterwards, after opening this one for the river to be diverted this way, and then the next one will be done accordingly. So in our contract, the completion date is June 2023. So we hope that we'll be completing the project, striving to complete the project within the contract period. That's what we are doing.